Yeah.
Nje ya sanaa ya uigizaji unafanya nini?
Ah, okay, nje ya sanaa ya uigizaji nafanya biashara. Yes.
Ukiwa na maana biashara ya kuuza nguo, ya nini, ya kutembeza, kufanya magari, ya nyumba, ya nini?
Ah, okay. Mi nafanya biashara ya nafaka. Yes, mi ni mkulima wa muda mrefu sana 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 kabla hata sijaanza sanaa.
Kipi kinakulipa kati ya hivyo viwili?
Niseme vyote kwa wakati wake. Kila kimoja kina nafasi yake na kinalipa.
Kuna namna yoyote ambavyo biashara yako imeweza kusaidiwa na sanaa ambayo unayo?
Of course, yeah. Kuna sehemu unakwama kidogo, mtaji labda unakuwa umepata issue deal inakuja maana, unapiga hela, unaongeza mtaji kwenye biashara. Yes.
Na maana kwamba yani nimeuza kilo 100 sehemu fulani kwa sababu mimi tu ni Daniel.
Aha, unaongelea hiyo.
Eh.
Okay, hiyo hapana, hiyo kwenye biashara haipo. Isipokuwa kuna zile vitu fulani ambazo unakutana nazo of course, misaada ya hapa na pale, especially tukiwa huko shamba kwenyewe tunakofanya shughuli zetu. Yeah, wanaweza wakaja raia nini wakakupa kitu fulani ya vitu kama hivyo.
Zawadi.
Tukirudi mjini huwa tunarudi na vitu vingi.
Kwamba umenunua kilo 100 unaongezewa kwa sababu wewe ni star.
Maviazi, manini manini. Eh, ya, hiyo ipo. Yaani sio kuongezewa. Ukiwa wanajua unaondoka kesho wanakuandalia kabisa vitu. Eh, bwana kesho pelekee shemeji. Yeah.
Umeoa?
Yes, of course.
Oh, kwa ndoa kabisa?
Exactly.
Oh yeah, una watoto?
Na watoto, yeah.
Oh yeah.
Wa kiume na wa kike.
Uko mwaka wangapi kwenye ndoa?
Mwaka wa sita.
Eh?
Yes.
Sanaa ina muda gani tangu umeanza kuigiza?
Ah, sanaa ni muda mrefu kwa sababu I can say since niko mdogo.
Okay.
Yeah, mi sanaa ipo katika maisha yangu siku zote.
Ndoa inachangia kuwa na nidhamu kwenye kazi ambayo unaifanya?
Yeah, I think. Yes, of course.
Huenda ungekuwa huna ndoa labda usingekuwa ulivyo.
Inawezekana, yeah.
Kwa hiyo vyovyote vile ambavyo uko inawezekana kwa sababu pia unaheshimu familia nyuma yako.
Exactly.
Kuna haja ya wasanii wengi kujikita kwenye ndoa ili kuweza kukaa sawa au hakuna umuhimu kwa ulivyokaa kwenye ndoa afu wewe ni msanii?
Ah, sio kujikita, ni kutekeleza tu, ni kutekeleza tu wajibu.
Oh, yeah.
Of course, ndoa, sanaa kama kitu ambacho ni kitu cha pili tuseme. Ndoa na sanaa ni vitu viwili tofauti. So nafikiri haina madhara yoyote, haina madhara yoyote.
Lakini inasaidia msanii labda kidogo. Unajua ukishakuwa msanii mambo yanakuwa mengi sana.
Ah, of course, of course.
Ehe.
Kama nilivyokuambia, ndoa inasaidia. Ndoa mimi nafikiri of course hata wasanii wenzangu baadhi ambao hawajaoa, vijana ambao wamefikia umri wa kuoa. Of course, ukioa unakuwa na nidhamu kidogo, unakuwa na muda wa kurudi nyumbani, unakuwa na muda wa kazi.